Inaibua maswali mengi ya kisheria. Mwaka mpya unaanza, mwaka wa kifedha unaanza bila serikali kuwa na bajeti ya kwanza mwaka ule. Je, ni nini kitakachotokea? Swali la ambalo bila shaka wenye ufahamu wa siasa watatupa mwelekeo zaidi kuendelea mbele. Mlinzi wa shule ya wasichana ya Alliance aliyekamatwa na polisi juma lililopita kwa tuhuma za kumnajisi msichana wa miaka 16 wa shule hiyo amefikishwa mahakamani. Mbele ya hakimu Lilian Kwamboka, mshukiwa huyo Daniel Pango aliyakana mashtaka hayo na inadaiwa kuwa kitendo hicho kilitokea usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi Juni mwaka huu. Mlinzi huyu atashikiliwa kwa siku zaidi ili polisi wakamilishe uchunguzi.
Daniel Pango Kithome, mlinzi wa shule wasichana ya Alliance, anayetuhumiwa kwa kosa la kumnajisi msichana wa miaka 16 katika shule hiyo, amefikishwa katika mahakama ya Kikuyu ambapo amekana mashtaka hayo dhidi yake.
Tarehe 21 mwezi huu mwaka huu, ukiwa Alliance Area, Kikuyu Sub County, Kiambu County, uliweza kuweka uume wako katika uke wa mtoto wa miaka 16. Kweli si kweli?
Si kweli.
Alternative count ama kosa mbadala. Uliweza kujihusisha na kitendo cha aibu na mtoto kinyume na sheria mnamo tarehe 21 Juni mwaka huu ukiwa Alliance Area, Kikuyu Sub County, Kiambu County. Uliweza kugusa uke wa mtoto na uume wako ambaye ni mtoto wa miaka 16 bila ruhusa yake. Kweli si kweli?
Si kweli.
Mahakama hiyo imeamrisha kuendelea kuzuiliwa kwa mshukiwa huyu hadi tarehe 13 mwezi ujao atakapowasilishwa tena mahakamani ili kujua hatima yake ya kuachiliwa kwa dhamana au la.
The court will call for a pre-bail report to determine the accused's suitability in being granted bail or bond terms. Mention will be on 13th of July before court number 1. The report be filed on or before the mentioned date.
Uamuzi huo umetolewa na Hakimu Lilian Kwamboka aliyeeleza kuwa mahakama itaangazia ripoti ya kina kutoka kwa maafisa wa polisi wanaoendesha uchunguzi wa tukio hilo. Kulingana na wakili wa familia ya mwathiriwa Kimani wa Kimaa, mshukiwa anastahili kupata adhabu kali kwani alienda kinyume na wajibu wake wa kulinda wanafunzi na badala yake kumdhulumu mmoja wao, kauli ambayo kiongozi wa mashtaka hakupinga.
Person was the person who should have protected the victim, but ended up to be the same, to be an offender of this offense. So therefore, I was praying, I know that it is the duty of the prosecution, but I was only persuading the court to consider my submissions.
Aidha, wametaka wasimamizi wa shule wasichana ya Alliance kujitokeza na kueleza waziwazi usalama wa wanafunzi pindi watakaporejea kutoka likizo ya katikati ya muhula. Mshukiwa huyo ni mfanyakazi wa kampuni ya kutoa huduma za ulinzi inayofahamika kama Ideal Security. Stella Kilonzo, Look Up TV.
As we speak, the accused person.
Habari hiyo.